Waja.
Nipashe linaandika gumzo la tanda ngedere na bundi kuathiri safari ya treni SGR.
Rabek.
Na hawa ngedere na bundi hawa tunawatahadharisha, ule umeme ni mkali, nyewe uchezeni chezeni tu. Ngedere na bundi
Wameokotwa eneo la tukio.
Baki tusi ni swala huyu namsikilize mzee.
Walikorofisha. Unasema wameokotwa, kwamba wameokotwa wamekufa au wameokotwa vipi?
Eneo la tukio. Sasa umeme ule ukauguse. Au anavaa gloves ngedere.
Mimi nawatahadharisha, lakini waliuchezea walifanikiwa.
Kwa sababu bundi labda akitua hivi kwenye miguu yake labda ana nani zile plastic kama hivyo kwa kunguru na ndege wengine wanavyotua kwenye umeme.
Tuka Ndio sahihi sahihi sahihi.
Ngedere anavaa gloves mkononi, ameokotwa eneo la tukio pale.
Unajua wale hawakujua, wale ngedere pamoja na bundi hawakujua kama ule umeme ni mkali, na muda si mrefu na wataalamu wanasema wale wataondoka taratibu.
Kweli
Wakishaanza ndio wanasema wataalamu wanasema wale wataanza kuondoka, wataanza kusogea.
kwa nini?
So wataona pale sehemu tena sio sehemu salama kwao.
Kweli.
Ni simuamini mzee.
Hata mimi simwamini. Hii umechukua nafasi ya dada yetu inaitwa nani dada yetu yule?
Wenyewe ndio wanasema kwa magazeti ya leo.
Dada yetu anaitwa nani yule?
Dadi.
OTRC bwana Zembwela.
Jamila.
Jamila. Hapo umechukua kazi ya Jamila hapo. Kwamba wataondoka.
Wewe bwana usitulishe maneno.
Wewe umeongea nao. Umewasiliana nao.
Wanasema hii hapa, sikiliza taarifa hii katika gazeti la Mwananchi la leo.
Na bundi.
Wakati safari za treni ya umeme zikiathiriwa kwa takriban saa 2 kutokana na hitilafu ya umeme iliyosababishwa na ndege na wanyama, shirika la reli Tanzania TRC limesema kuna matarajio viumbe hao kuhama, watahama. Sasa kuhama kwa ndege hao, kwa ndege na wanyama hao kutatokana na kile kilichoelezwa na mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa. Uendeshaji wa mradi huo utayafanya mazingira hayo kutokuwa rafiki kwao. Yaani wakiona wanasema umeme sasa huu sio rafiki yetu. Maana unajua kama unaujaribu jaribu, unajua ngedere, unajua bwana ngedere na ni watukutu.
Sasa labda kama nikifikiria vizuri, labda inawezekana wakianza kuwa na shughuli
Unajua
Za kijamii
movement
movement,
jamii, na ile dude linapita mara kwa
binadamu
yani trains na kuna movement isiyokuwa ya kawaida, wanaanza kuona kuna usumbufu hapa,
mara.
wakasogea.
wanasogea. Inawezekana kweli wanyama wana tabia hiyo, wakiwa na maeneo yao, mkiwazonga hapa sio salama tena, hatuwezi kuzaliana, hatuwezi kula kwa amani, huwa wana tabia ya kuhama.
Washama sana.
Nadhani Kadogosa na hoja hapo.
Hoja hiyo iko.
Asikilizwe.
Hapo sikilizwe kwenye kuhama kwa wanyama sikilizwe.
Asikilizwe kwa
Yeah,
Ila sasa Watanzania kwanza tuwaambie ili tatizo la treni hizi za umeme kupata matatizo sio hapa tu.
Ndio.
Treni zinakwama hata huko kulipoendelea huko.
Hata ugaibuni.
Huko yani mnaambiwa tu treni hii ilikuwa inaenda mji fulani inaishia hapa kwa sababu huko mbele kuna tatizo.
Tuna terminate.
Kwa hiyo
Wanatumia neno terminate.
na unaanza kusoma mule mule ndani. Sema bwana kuna tatizo, kwa hiyo kitu.
Kwa hiyo nyewe mtahama. Sasa uzuri wa wale wenzetu, kwa sababu of course wao wanazo nyingi, wanapo terminate mnahamia kwenye nyingine.
Treni nyingine ama mnahamia kwenye basi.
Kama imeshindikana mnahamia kwenye basi.
Kama imeshindikana kabisa, mabasi yanakuja yanawachukua yanawapeleka katika mji ambao miji ambayo mlikuwa mnaenda mpaka treni ile inapofikia mwisho huku sasa.
Mnakwenda.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake vituo vingi vya treni vinapitiwa na vimeungana na mtandao wa barabara kwa wenzetu. Na nadhani na huku watafanya hivyo.
Baadaye
Sasa matatizo ya wanyama na ndege hawa kwa wenzetu huko sio kubwa sana
waishahama
hawa chama wenzetu
kutokana na shughuli hizo za kibinadamu.
la kibinadamu.
Lakini sisi hapa Mlimani tu chuo kikuu mpaka leo kuna ngedere.
Shughuli na kwenye hivi mlimani, unajua ndio miaka hii sasa hivi ndio tunaruhusiwa kupita. Unajua mruhusiwa kupita kule.
Nilikuwa
Ya mlimani mpaka leo kumebadilika kwani?
Hamna.
Mlimani nyumba ndo zile zile, ukimya ule ule,
Watu ndo wale wanafunzi tu
bwana jamani.
miti ile ile.
Na ngedere wapo mpaka leo hapa.
Wengi tu.
Vizuri tu. Kwa hiyo sasa mimi sishangai kama treni hili linalopita polini likaathiriwa na inawezekana ngedere washachezea sana hizo nyaya na ndege, lakini kwa sababu treni yetu ilikuwa haipiti,
Mara kwa mara.
Ipitie.
hatukuwa tunajua kama Wadudu wanachezeaga waya zetu.
Ndio.
Hapo
Na au sio bwana?
Ndio.
yaani uko sahihi kabisa.
Ila ninachoamini ni kwamba Watanzania wengi wameleta jokes kwa sababu ya nani, mitazamo.
Ndio.
Unajua wao wanaamini bundi ni uchuro tu.
Na ngedere ni ushindi.
Ngedere ni vurugu tu.
Vurugu.
Kwa hiyo ushuru na vurugu zimekutana, itakuwa shida. Lakini kingine chumvi ni mimi hilo na ndio maana kila mimi nilikuwa tukae na Kadogosa tumuulize vizuri.
Yeah.
Ndio maana rais amelisema lile mapema saa 2 asubuhi wiki iliyopita kwamba ni lazima turuhusu watu wengi. Kwa hoja yenu inakuja kwenye mashiko hapo sasa.
Ndio hiyo sasa.
Ndio hoja yenu inakuja sasa.
Ndio inakuja hoja yetu kwamba bwana.
Turuhusu, yani kwa sababu kwanza hali, unajua hali ni mbaya. Tunavyoongea hali ni mbaya, yani abiria ni wengi.
Ndio. Ni wingi. Mimi nimeona ile juzi ya Dodoma ile juzi Dodoma upati.
Yani treni zimehemewa. Hivyo unajua tiketi za Dodoma kuanzia Alhamisi ulikuwa ukibook na mpaka Jumatatu ndio upate nafasi.
Bwana.
Jana kuna mtu akata tiketi ya leo asubuhi. Anaambia mpaka Jumanne. Labda akitaka ya leo atapata ya jioni.
Bwana. Ndio maana serikali imeona hapa turuhusu sekta binafsi.
Si umeona shughuli hiyo? Yaani lazima ndio maana rais kaliongelea asubuhi saa 2 mapema.
Mapema kabisa. Wenye uwezo leteni.
Kwa hiyo muongozo, yani kwa maana muongozo utengenezwe mapema. Kama kuna sheria zibadilishwe, maana lazima sheria ibadilishwe.
Ndio. Ndio wanasema tunaenda kubadilisha.
Tubadilishe sheria tukimuongozo, afu tutengeneze namna nzuri kwanza kuangalia jinsi gani kina Chumvi na sisi wengine tupate nafasi kwanza. Na vitu na je tunawezeshwa vipi na vitu kama hivyo.
Ndio.
Tungependa kwanza kuangalia na wenyewe kwa wenyewe naweza tukafanya shughuli.
Wenyewe kwa wenyewe kwanza humu ndani.
Kabla kuleta mtu kutoka nje.
Kabla kutoka
Maana tunaweza kumleta mtu kutoka nje akaliua shirika letu.
na mengineyo.
Kurasa za magazeti.